Kike. Kuna sababu ya kala kuna kwenda skuli. Kuna sababu ya kwenda tafuta ka bodaboda kakungize migo kakukurie kwa sababu una baraka za padi. Kuna sababu. Kwa hivyo wasichana mtasoma. Msome, msipate sababu nyinyi kwa "Ah, mimi sasa sikuwa na pads akaya nipa pads ndio maana nikaenda nikamwachia." Wa! Nikasikia mtoto aenda visho na mfunga mimi. Sawa? Mtoto wa kike ni asome na hii basi ndio solution. Hakuna kukosa shule kwa sababu eti huna pad. Kwa sababu nikikupa hii hatutarudi tena kwa sababu utatumia hii miaka mingi yenyewe, sawa? Kama utatumia zile zingine saa hizo pengine, lakini sasa hizi ndo zenyewe, hizi basi ndo pad zenyewe hizi, sawa? Kwa hivyo msome, msipate sababu wasichana jamani, maisha ni magumu huku nje nyinyi, na suluhisho ni huko kusoma, dada zanguni, sawa? Suluhisho ni kusoma, maana wewe mtoto wake kaka, kama hutasoma uonekana sijui kama nini, utaolewa uende uzae uparare, una miaka 17 lakini umekuwa tayari mama. Sasa mnajona mkamjona. Kwa hivyo mtasoma wasichana, na mtu akipata mimba hapa nje nimfanyeje? Kama kumuua nani amekuongoza? Ngoja nikamfunge jela. Sawa? Hivi vijana hivi visiwadanganye hivi eti oh sijui nenda kupa vipi kwa nimepata hapa dunayo. Sasa si wao wenyewe wameona wako hapa. Kwa hivyo usitongozwe ovyo ovyo, usidanganywe huko nje na kijana eti sijui atakupa 50.